Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi kwa kawaida zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo katika upande wa afya, somo ambalo lipo kwenye eneo la afya. Na leo tunajifunza, leo tunaanza mtiririko wa makala za kuhusu vyakula, mtiririko maalum wa makala za kuhusu vyakula. Tutajadili matunda mbalimbali na vyakula mbalimbali, vina nini na vinafanya kazi gani kwenye mwili na vinatibu magonjwa gani. Kwa hiyo ili ujue magonjwa gani yanatibiwa na vyakula gani, ni vizuri ukanifuatilia hatua kwa hatua. Kila somo hakikisha haukosi, maana tutachambua tunda ama mboga ama chakula kimoja kimoja, na kina nini ndani ya hicho chakula, na hicho kilichomo kwenye chakula kinatibu vitu gani. Na siku ya leo kwa kuanza, tutaanza na ndizi mbivu. Ndizi. Na tutaanza kuichambua ndizi mbivu, kuona vilivyomo kwenye ndizi mbivu kwa kiwango cha gramu 100. Gramu 100 za ndizi mbivu zina vitu gani? Kwanza, kiasili ndizi mbivu yenyewe ina asili ya kutibu madonda ya tumbo, ina asili ya kukojoresha kwa maana ya diuretic, ina asili ya kuchangamsha, ni stimulant, lakini pia ina asili ya kushusha sukari, unaweza ukashangaa ni hypoglycemic, lakini pia ina asili ya kupambana na minyoo. Sasa hebu tuanze kimoja baada ya kingine, tuone hii ndizi mbivu kwa gramu 100 ina vitu gani. Cha kwanza, katika gramu 100 za ndizi ambayo ni mbivu iliyoiva, asilimia 60 mpaka 79 ni unyevu unyevu kwa maana ya maji, moisture, tegemea na aina ya ndizi. Asilimia 60 mpaka 70 ni moisture, asilimia 0.4 mpaka asilimia 1.7 ni protini, asilimia 3.6 mpaka asilimia 24.6 ni sukari rahisi, simple sugar, yani sukari ambayo mwili unachukua moja kwa moja kama fructose na glucose. Asilimia 14.6 ya hiyo gramu 100 ya ndizi ni sukari ngumu, complex sugar, ambayo inahitaji kumeng'enywa zaidi ili mwili uweze kuchukua. Mafuta ni 16.4. Nguvu kwa maana ya calories zilizomo ni 116 calories kwa gramu 100 za ndizi mbivu. Sodium, madini ya sodium ni miligram 34.8, 34.8 miligram kwenye gramu 100 za ndizi. Madini ya potassium ni miligramu 401, calcium miligramu 9, magnesium miligramu 28, manganese miligramu 0.8, copper miligramu 0.2, madini ya chuma miligramu 0.6, phosphorus miligramu 31, sulfur miligramu 10, chlorine miligramu 125, silika miligramu 23.8. Lakini pia kwenye ndizi mbivu kuna vitamin A ambayo ni 8 mpaka 470 international unit. Kuna vitamini B, B1 yani B1 ni 20 mpaka 51 microgram, microgram maana ni ndogo zaidi ya miligram. B2, vitamini B2, B2 ni 21 mpaka 71 microgram. Kuna niacin 0.5 mpaka 0.8. Kuna vitamin C inategemea, ina range kutoka 5 mpaka 17 miligram. Kuna kiwango kidogo cha vitamini B6, B6. Kuna biotin ama vitamini H ambayo pia imo kidogo. Kuna vitamini E, lakini pia kuna serotonin, kuna vasopressin au ADH hormone ambayo inasababisha kukojoa. Kuna dopamine, hormone ya starehe, na hii serotonin ni homoni ya usingizi ambayo pia inafanya kazi ya kuzuia juisi zinazomeng'enya chakula kwenye tumbo.
Tunaita gastric secretion au gastric juice. Hii inazuia, na hii ndio sababu inasaidia kwenye kutibu madonda ya tumbo, kwa sababu kama asidi ile gastric juice ndio inakuwa na asidi nyingi, kama yenyewe inazuia, manake inasababisha izalishwe kidogo. Kama inazalishwa kidogo, inasaidia kwenye kutibu vidonda vya tumbo. Lakini pia kwenye ndizi, gramu 100 za ndizi mbivu kuna iodine, kuna aluminium, kuna zinki, kuna cobalt, kuna arseniki, vyote hivi vikiwa katika kiwango kidogo. Sasa baada ya kuona hicho, hebu tuone ndizi mbivu. Hii ndizi mbivu, matumizi yake kitabibu, medicinal uses, matumizi yake kitabibu. Cha kwanza, ndizi mbivu inatumika kutibu madonda ya tumbo. Kama una maumivu ya madonda ya tumbo ama yamekushika sana, yamekusumbua, hata kama unatumia dawa za hospitali, moja ya tunda unalopaswa kula kwa wingi, angalau ndizi mbivu 3 kila siku. Angalau ndizi mbivu 3 kila siku. Ukiweza kupata juisi yake nzuri, pata glasi zako za ndizi mbivu, itakusaidia kutibu madonda ya tumbo na kuimarisha ukuta wa tumbo ili vidonda visijirudie. Ila yenyewe inatumika kusapoti tiba. Ukitaka kuitumia yenyewe kama tiba itakuchukua muda mrefu sana hadi kupona hivyo vidonda. Lakini yenyewe unapokuwa unatumia tiba nyingine ili kuwaisha kupona, unatumia na ndizi mbivu. Matumizi mengine, inatumika kutibu shida ya kukosa choo, kwa sababu ina nature yake tunasema ni laxative. Laxative ni vitu ambavyo vinalainisha choo, vina nyuzi nyuzi ambazo zinalainisha choo. Kwa hiyo ndizi mbivu ni mojawapo ya vyakula ambavyo kama una shida ya kukosa choo, jitahidi kula ndizi mbivu kwa wingi, itakurahisishia kupata choo. Lakini pia inazuia kuharisha. Kama unaharisha sana na umetumia dawa mbalimbali lakini unaona bado unaendelea, kupunguza kuharisha pamoja na kutumia dawa, kula ndizi mbivu. Kula ndizi mbivu inasaidia sana kupunguza kuharisha. Ndizi mbivu inatumika kama chakula kwa watoto wachanga. Unachukua maziwa, kama ni ya ng'ombe, kama ni ya mbuzi, unachukua maziwa, lakini awe mtoto ameshavuka angalau miezi 6. Unachukua maziwa, unachanganya na ndizi mbivu, unaponda ponda. Ni lishe nzuri sana kwa mtoto, anawahi kupata nguvu, kwa sababu ndizi mbivu ina sukari nyingi ambayo mwili unachukua moja kwa moja, simple sugar kwa maana ya fructose na glucose. Kwa hiyo ukichanganya maziwa pamoja na ndizi mbivu ukakoroga ikawa rojo ukampa mtoto, ni lishe moja nzuri sana kwa mtoto. Jaribu hiyo, itakusaidia kwa afya ya mwanao. Kingine, ndizi mbivu, ndizi yenyewe kwanza ni nzuri kwa wagonjwa wa kisukari. Unaweza ukaipika ikiwa mbichi kabla haijawa mbivu, ni chakula kizuri kwa mwenye sukari kwa sababu hakipandishi sukari. Lakini pia ndizi mbivu ni tunda zuri kwa wagonjwa wa sukari. Unaweza shangaa yenyewe ni tamu, lakini huwa inachangia kushuka kwa sukari pamoja na utamu wake, kwamba ina sukari ndiyo, lakini mwili huo unachukua glucose na fructose moja kwa moja kwa maana ya simple sugar, na asilimia ndogo ya ile complex sugar ama sukari ngumu iliyomo huwa inameng'enywa taratibu. Lakini moja ya faida ya ndizi ni kwamba ukiwauliza wagonjwa wa kisukari ambao wanatumia ndizi, watakwambia kwamba anapokula ndizi mbivu baada ya muda sukari yake inashuka. Na vile vile hata ndizi yenyewe kuitumia kama chakula ikiwa imepikwa kabla haijawa mbivu, ndizi mbichi unaweza ukaipika. Lakini pia unaweza ukachukua ndizi mbichi ukazikatakata ukaanika, halafu ukasaga unga wake. Unga wake ni mzuri sana kwa lishe. Unga wa ndizi mzuri sana kwa lishe, unafaa. Lakini ndizi mbivu inazuia kiungulia. Inazuia kiungulia kwa sababu inazuia asidi isizalishwe kwa wingi ndani ya tumbo. Kwa kama una kiungulia kinakutesa, tumia ndizi mbivu. Ndizi mbivu pia inatumika kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kwa maana ya tunaita aphrodisiac food, kwa sababu ya vilivyomo kwenye ndizi mbivu, kwa sababu ina madini ya chuma. Lakini pia vyakula ambavyo ni aphrodisiac kwa wingi vinapaswa kuwa na madini ya chuma, vinapaswa kuwa na calcium, vinapaswa kuwa na phosphorus, selenium. Kwa hiyo ndizi mbivu pia ina hivyo vitu.
Kwa maana ina madini ya chuma, ina calcium ambavyo pia vinachochea hiyo hamu ya tendo la ndoa. Lakini ndizi mbivu, ganda la ndizi mbivu ni kipodozi asilia. Kwa wewe dada ambaye unasumbuliwa na rashes usoni, unatokewa na vipele kama chunusi au madoa ya chunusi kwenye uso wako, usihangaike kutafuta kipodozi dukani. Wewe chukua ganda la ndizi mbivu, ganda la ndizi mbivu, sugua uso wako, halafu ukimaliza kusugua vizuri, osha na maji ya uvuguvugu. Kama ukiweza unaweza ukatangulia ukapaka limao kwenye uso wako, halafu ndio ukachukua ganda la ndizi ukasugua. Unasugua kama mtu ambaye anatumia dodoki kusugua ile ganda la ndizi kwa ndani, sio kwa nje. Ukishamenya ndizi, ile sehemu ya ndani iliyokuwa imefunika ndizi, ile ndio unatumia kusugua sura yako. Unasugua vizuri, halafu unanawa na maji ya uvuguvugu. Hiyo ni scrub asilia kabisa, itakusaidia kuondoa chunusi, kuondoa rashes zote usoni. Na ukitumia baada ya wiki mbili, naamini utanipigia simu kunishukuru. Matumizi mengine ya ndizi ni kwamba inasaidia kwenye kupeleka taarifa katika mwili, kwa sababu ina potassium, ina calcium na sodium. Tukumbuke kwa wale ambao wamesoma sayansi wataungana na mimi kwenye kupeleka taarifa, kwa maana ya impulse, kinachopeleka taarifa ni sodium na potassium. Kwa hiyo hizi charge, kwa maana haya madini ya potassium na sodium pamoja na hizi calcium yanasaidia kwenye kupeleka taarifa, transmission of nerve impulse. Ndizi mbivu moja inaweza kukupa nguvu ya kufanya kazi kwa dakika 45. Hii ni nzuri sana kwa wanamichezo. Ikiwa mchezaji ameingia uwanjani, amecheza, amechoka, na kocha hutaki kumtoa kwa sababu unajua bado ana madhara kwa wapinzani, lakini ukimuona unamuona ameishiwa nguvu, amechoka, lakini unahitaji kuendelea kumtumia. Ule wakati wa mapumziko, mpe ndizi mbivu angalau mbili yale, atarudi na nguvu ya kutosha, kwa sababu ndizi mbivu moja inaweza kumpa nguvu ya kufanya kazi kwa dakika 45. Kwa ukimpa ndizi mbivu mbili, utakuwa umemwongezea nguvu ya kufanya kazi
kwa zaidi ya dakika 60.
Kwa hiyo na atakuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo ndizi mbivu inakupa nguvu ya kufanya kazi. Kama umechoka sana na hutaki kutoka kwenye kazi, unataka kuendelea, jitahidi upate ndizi mbivu. Kingine kizuri ni kwamba ndizi mbivu inapunguza maumivu ya hedhi. Kwa wale wadada ambao akikaribia siku zake anapata maumivu makali, na kushauri siku tatu, angalau siku 3 mpaka 4 kabla ya kufika kwenye wakati wako, tumia, ukiona tarehe zinakaribia, anza kutumia ndizi mbivu angalau 2 kwa siku unakula. Hii ndizi mbivu nimesema inazalisha dopamine na inazalisha serotonin, ambavyo hivi vinapunguza action ya homoni ambayo inaleta maumivu inaitwa oxytocin. Kwa hiyo hii dopamine na serotonin pamoja na melatonin zinapunguza, kwanza zinapunguza abdominal contraction, kwa maana ya ile mishipa ya tumbo, misuli ya tumbo kukaza, ambayo ndio inaleta maumivu. Lakini pia inapunguza maumivu kwenye mfuko, kwenye mji wa mimba, kwa maana ya uterus, kwa sababu kinachosababisha ile maumivu ni ile mishipa midogo midogo ya damu inapokatika. Sasa hiyo mishipa inapokatika, kinachosababisha ikatike hivyo ni homoni ile ya uchungu, oxytocin hormone, ambayo huwa inaachiliwa kidogo wakati mtu dada anapokuwa kwenye siku zake. Sasa hii dopamine inaenda kupunguza effect ya hiyo oxytocin, maana yake maumivu yatapungua. Wewe kula ndizi angalau siku 4 kabla ya muda wako wa period, alafu utagundua tofauti kati ya kabla hujatumia ndizi na baada ya kuanza kutumia ndizi. Maumivu yako yatapungua, hayatakuwa sawa na yalivyokuwa. Na kwa habari ya ndizi, inaweza kutumika kama chakula, inaweza kutumika kama tunda. Na siku ya leo nikusii, jipatie ndizi mbivu kwa faida nilizokutajia. Kwa mafundisho mengine ya matunda mengine na vyakula vingine, Tutachambua kimoja kimoja ili tuweze kuishi na afya njema. Kula chakula kama dawa ili usije ukala dawa kama chakula. Chakula ni dawa asilia, na magonjwa yote duniani yanatibiwa kwa vyakula. Kwa maelezo zaidi ama ushauri ama maswali, maoni, unaweza kunipata kwa simu nambari 0752 91 53 78, ama unaweza kunipata Instagram, Twitter, Facebook, Telegram. Huko kote napatikana kwa jina la Nyagabona Academician, na utapata makala zingine nyingi zinazohusiana na afya.
Na kama una swali na ungependa ni kujibu kwa haraka, tafadhali subscribe channel yangu ya YouTube kwa jina la Nyagabona Academician. Una subscribe pale, halafu unaweka swali lako, nitakujibu kwa haraka bila gharama yoyote. Asante sana na Mungu akubariki.